Tunaendelea tulikoishia jana. Jana tulianza kuangalia roho saba za Mungu na tulianza na roho ya Bwana. Andiko letu la msingi ni Isaya sura ya 11 na mstari wa 2, ambao linasema, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu, na mahususi kabisa tunajifunza kuhusu roho saba za Mungu au Roho Mtakatifu katika udhihirisho au katika utendaji tofauti tofauti saba. Na tulizitaja roho saba za Mungu. Kama ukufuatilia, kwa sababu leo ni siku ya tatu, kwa tumeshajifunza kwa masaa zaidi ya mawili kabla, kwa leo ni siku nyingine. Kama ukufuatilia, unaweza ukafuatilia kwenye YouTube ya Mito ya Baraka, utaona mafundisho yote ambayo yamepita. Lakini leo tutaendelea pale tulipoishia jana, na tulianza kuangalia roho saba za Mungu: roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri, roho ya uweza, roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana. Na tukaangalia roho ya Bwana, ndio tulianza jana kwa sehemu ndogo, leo tutaanzia hapo. Amen. Bwana asifiwe sana. Tukaangalia utendaji wa roho ya Bwana kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Utendaji wa roho ya Bwana, tukasema utendaji wa roho ya Bwana katika maeneo matano katika maisha ya Mkristo au ya mtu wa Mungu. Namba moja, tukasema kazi ya kwanza, utendaji wake wa kwanza kabisa ni kutufanya kumvuvia mtu kukubali ubwana wa Yesu. Kumvuvia mtu kukubali ubwana wa Yesu, au kutufanya kukubali ubwana wa Yesu. Na tukasema hii jambo la kukubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi si jambo la kawaida, sio kwa akili za kibinadamu. Huwezi kukubali tu Yesu ni Bwana, sio kwa mdomoni, kwa moyoni, kama Roho Mtakatifu hajahusika, kama Roho wa Bwana hajahusika. Kwa jambo la kwanza tulisema ni kumvuvia mtu au kumfanya mtu kukubali ubwana wa Yesu. Na nini kinatokea Roho Mtakatifu akimfunua Yesu kama Bwana kwenye maisha ya mtu? Nini kinatokea? Jambo la kwanza, wokovu unazaliwa. Jambo la kwanza, wokovu unazaliwa. Hata kama mtu alikuwa mpagani, hata kama mtu alikuwa wa dini nyingine, hata kama alikuwa ajui kabisa kuhusu Ukristo, Roho Mtakatifu akivuvia roho yake na akaelewa Yesu ni Bwana, roho ikatambua, sio akili na ufahamu, roho ikadaka huo ufunuo kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, wokovu utazaliwa. Huyu mtu atajikuta anamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen. Na nikasema kama una mtu unahitaji aokoke, unamwombea ndugu au nani, moja ya namna ya kumwombea ni kumwambia Roho Mtakatifu jifunue, mfunue Yesu kama Bwana na Mwokozi kwenye roho yake. Wewe unamwambia Yesu mfunue, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, mfunue Yesu kama Bwana na Mwokozi kwenye roho ya huyu ndugu. Akishapata huo ufunuo ataokoka. Lakini jambo la pili ambalo tulilisema na tuliishia hilo kwenye, tuko pointi ya kwanza, kazi ya Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, ni kumfanya mtu kutambua ubwana wa Yesu. Lakini jambo la kwanza litatokea, huyu mtu ataokoka. Jambo la pili ambalo litatokea ni kutusaidia kujinyenyekeza, kutuwezesha, kumwezesha huyu mtu aliyeokoka kufanya maamuzi ya kujinyenyekesha kama mtumwa chini ya Bwana Yesu. Kumsaidia huyu mtu kufanya maamuzi, kuweka msukumo ndani yake wa kufanya maamuzi ya kujinyenyekeza chini ya Bwana Yesu akiwa kama mtumwa.
Yesu
Roho wa Bwana katika kumfunua Yesu kama Bwana kutusaidia, kutuwezesha kujinyenyekeza chini ya ubwana wa Yesu.
Bwana wezesha
Na nilieleza kirefu jana kwamba hii ni zaidi ya kuokoka. Kuokoka ni jambo la kwanza, ni hatua ya kwanza, lakini sio hatua ya mwisho. Kuna hatua ya pili baada ya kuokoka, unaamua kuyaweka chini mapenzi yako kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Hayatatokea automatically, hautayaishi mapenzi ya Mungu automatic baada ya kuokoka. Lazima ufanye maamuzi ya kuyaweka chini mapenzi yako na kuyasimamia mapenzi ya Mungu. Nilisema ukiokoka haimaanishi unapoteza uwezo wako wa maamuzi, haimaanishi unapoteza uwezo wa kuamua kufanya dhambi.
sema maamuzi
Unaweza ukafanya maamuzi ya kwenda kutenda dhambi na umeokoka. Lakini kazi ya Roho wa Bwana ni kumfanya mtu akubali kujinyenyekesha, akubali kuyaacha mapenzi yake. Ni kweli mapenzi yake angependa kufanya jambo fulani, lakini kabla ya kufanya lile jambo anaangalia, je, hili jambo linaendana na mapenzi ya Mungu? Kama aliendana na mapenzi ya Mungu analiacha, hata kama lilikuwa ni faida kwake. Amen. Na hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Amen. Kutusaidia kuyaweka chini mapenzi yetu kwa ajili ya mapenzi ya Kristo, kutusaidia kuishi kwa ajili ya Kristo. Wafilipi 3:7-8 tulisoma hayo maandiko, hatutarudia, lakini ni Paulo anaeleza namna ambavyo anayahesabu mambo yote yaliyokuwa faida kwake, anahesabu kuwa hasara kwa ajili ya kumjua Kristo Bwana wake, kwa ajili ya kumjua Kristo, sio tu mwokozi wake, kwa ajili ya kumjua Kristo ambaye ni Bwana. Kwa hiyo ukimjua Kristo kama Bwana, maana yake kuna vitu ambavyo vingeweza kuonekana ni faida kwako, unavihesabu hasara. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu, ili andiko hatukusoma la Mathayo 26:39, ni kama vile Yesu alivyosema Mathayo 26:39, anasema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Maana Yesu alikuwa ana maamuzi yake, alikuwa ana matakwa, alikuwa anataka kwa namna yale mateso yalivyokuwa makubwa, Yesu alikuwa anataka kile kikombe kimwepuke, hakutaka kwenda msalabani. Lakini akaamua, pamoja na kwamba ana matakwa yake, akaamua line, ajiweke sawa sawa na mapenzi ya Mungu na matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa kila unachokitaka kisiendane na mapenzi ya Mungu, na kama akiendani na mapenzi ya Mungu, lazima uyaweke chini mapenzi yako ili kuyasimamisha mapenzi ya Mungu. Andiko lingine ambalo hatukusoma jana ni Warumi sura ya 14 mstari wa 8. Warumi sura ya 14 mstari wa 8 anasema, kwa maana tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana. Ili andiko naamini sio andiko rahisi, sio kitu tu ambacho kinaweza kutamkwa tu kirahisi. Ni andiko, ni neno ambalo linahitaji kujikana kwamba nikiishi naishi kwa Bwana. Kwa kama ninaishi naishi kwa ajili ya Yesu. Kama nikifa ni mali ya Bwana. Kwa kama nikiishi au nikifa mimi ni mali ya Bwana. Maana yake huyu ni mtu ambaye ameyatoa maisha yake yote kwa ajili ya Kristo. Na hili linaendana kabisa na lile la Wafilipi 1:21 ya kwamba kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Amen. Na nikasema wakati namalizia mwisho kabisa, nikasema ukifanikiwa kuwa na mahusiano na Yesu kama Bwana na wewe ni mtumwa, maana yake umeingia kwenye level nyingine ya kutopungukiwa. Umeingia kwenye level nyingine ya kutopungukiwa. Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Sasa naenda kwenye jambo la tatu, Roho Mtakatifu. Tuko kwenye ile pointi ya kwanza, kazi ya Roho wa Bwana. Pointi ya kwanza ni kumfunua Yesu kama Bwana. Kumfunua Yesu kama Bwana au kumsaidia mtu kutambua ubwana wa Yesu. Na akifunuliwa kama Bwana, kitu cha kwanza kitakachotokea atakubali kuokoka. Jambo la pili, Roho Mtakatifu akiruhusiwa na huyo mtu atamsaidia huyu mtu kuyaweka chini mapenzi yake kwa ajili ya mapenzi ya Yesu.
Jambo la tatu litakalotokea, Roho wa Bwana ndiye anatufanya kuwa wana. Huyu mtu atafanyika wana. Roho wa Bwana kazi yake ya tatu ni kutufanya wana. Roho wa Bwana kazi yake ya baada ya kumfunua Yesu kama Bwana, anatusaidia kuwa wana. Anatusaidia kuwa wana, au kwa lugha nyingine anazalisha kiu ndani ya Mkristo ya kufanya mambo ambayo yatamfanya huyo Mkristo kukua kufikia kiwango cha uwana wa Mungu. Sio kila aliyeokoka ni mwana wa Mungu. Kila aliyeokoka ni mtoto wa Mungu, lakini sio kila aliyeokoka ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kauli ngumu kidogo, lakini ndio ukweli. Wana si kwa kuzaliwa, wana ni kwa kukua. Mtoto ni kwa kuzaliwa, mwana ni kwa kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moja ya kazi ya Roho Mtakatifu baada ya kusababisha mtoto kuzaliwa ni kumwezesha kukua kufikia kiwango cha wana wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niangalie andiko moja. Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, sio wana wa Mungu. Nitaeleza utanielewa. Kuna makundi matatu ya watoto wa Mungu. Kuna makundi matatu ya watoto wa Mungu, na kila aliyeokoka anafiti kwenye kundi mojawapo. Kundi la kwanza ni watoto wachanga. Maandiko yanathibitisha. Kundi la kwanza la watoto wa Mungu ni watoto wachanga. Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Kundi la kwanza la watoto wa Mungu ni watoto wachanga. Hawa ni wale mtu anapookoka ni mtoto mchanga kiroho. Kwa anapookoka tu pale tayari anakuwa mtoto mchanga kiroho, ambao neno la Mungu linasema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ambayo ni neno la Mungu, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Maana yake huyu mtoto mchanga, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2, anayo fursa, anayo nafasi ya kukua kutoka kwenye utoto mchanga kwenda kwenye hatua inayofuata. Maandiko mengine yanayothibitisha kuhusu watoto wachanga na tabia na sifa za watoto wachanga, ambao ni rahisi tu nikiwa nayasoma unajipima mwenyewe. Waefeso sura ya 4 mstari wa 14. Kwa sababu kwenye wokovu, Waefeso 4:14, kwenye wokovu hatukui kwa muda. Huwezi kusema nimeokoka miaka 10 kwa hiyo mimi ni mkubwa. Kuna watu wameokoka miaka 10 bado ni watoto wachanga, kwa sababu muda sio unaoamua kukua kwenye masuala ya wokovu. Kuna mwingine anaweza akawa ameokoka mwaka mmoja lakini amekua kuliko aliokoka miaka 10, kwa sababu muda hauamui kukua kiroho. Kukua kimwili ndio kunaamuliwa na muda. Kimsingi hata kimwili hakuamuliwi na muda, kunaamuliwa na muda na vile unavyokula. Ndio maana unaweza ukashangaa mtoto amezaliwa alafu asilishwe vizuri, mtoto wa miaka 3 bado anaonekana mdogo, anaonekana kama mchanga. Kwa sababu ya nini? Ulaji mbovu. Lakini kukua kimwili kunaamuliwa na muda. Kwa hiyo mtu miaka 30 anasema huyu mtu mzima, miaka 40, 50 amekuwa mzee. Lakini kukua kiroho hakuamuliwi na muda. Kwa hiyo usije ukajihesabu miaka uliokoka ukafikiri ndio ukubwa wako wa kiroho. Kukua kiroho hakuamuliwi na muda. Amen. Kwa kundi la kwanza la watoto wa Mungu ni watoto wachanga. Na Waefeso 4:14, Waefeso 4:14 asema ili tusiwe tena watoto wachanga. Kwa maana yake Mungu anatutegemea tusikae kwenye utoto mchanga. Ndio maana anasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Unaruhusi, unapookoka unakuwa mtoto wa mchanga, lakini uruhusiwi kudumu kama mtoto wa mchanga. Unabidi upige hatua. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga, Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Moja ya sifa ya mtoto mchanga, anachukuliwa na kila aina ya mafundisho. Yakija aina hii anaenda nayo, yakija aina hii anaenda nayo. Huyo ni mtoto mchanga hata kama ana miaka 10 kwenye wokovu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukichukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila za watu au hila ya watu. Sifa nyingine ni kwamba hawezi kugundua kuna watu wanaweka hila, wanaweka mitego fulani kwenye vitu, alafu yeye agundui kama kuna hila ya shetani, anavutwa, baadaye anakuja kujikuta amenaswa. Bwana asifiwe sana. Na hizi zama tulizonazo ni siku za mwisho. Kuna watu wanatumia injili kwa hila kabisa, wanatumia neno la Mungu lakini wana ajenda zao binafsi, wana hila zao, na watawapata watu gani? Watoto wachanga. Ukiona mtu anavutwa huku, kila upepo unakoelekea anaenda nao, ni ishara ya wazi ya kwamba bado ni mtoto mchanga. Anasema kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Hizo ni sifa za mtoto mchanga. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 3:1. Neno la Mungu linasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia za rohoni. Maanake watoto wachanga hawana tabia za rohoni. Anasema Paulo anasema sikuweza kusema na nyie kama na watu wenye tabia za rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Manake sifa nyingine ya mtoto mchanga, ana tabia za mwilini, ana matendo ya mwili. Matendo ya mwili yana nguvu kwake kuliko matendo ya rohoni. Ameokoka kweli, amempa Yesu maisha yake, lakini ukifuatilia matendo yake mengi ni matendo ya mwilini. Amen. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi anakuwa na matendo ya mwilini au anakuwa ananaswa na dhambi, anaanguka anainuka, anaanguka anainuka. Yaani ndio maisha yake. Hayo ni maisha ya watoto wachanga. Amen. Bwana asifiwe sana. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 26. Anaposema tabia ya mwilini anamaanisha hivi. Ile andiko tulisoma juzi kuanzia mstari wa 25. Hizi ndio tabia za mwilini. Anasema basi uvueni uongo, manake mvae kweli. Uvue uongo, uongo ni wa mwilini, kweli ni ya rohoni. Kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzie. Anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Mtoto mchanga akikasirika mpaka anatenda dhambi au anavuka mpaka. Anasema jua lisichwe na uchungu haujatoka. Manake watoto anakaa na uchungu, anaweza akawa anabeba watu nyuma, ana watu asemeshani na huyu, au ni watoto. Watu wazima hawafanyi hivyo vitu, au ni watoto wa kiroho. Kama kuna mtu yote usemeshani, hiyo ni tabia ya kitoto. Hiyo ni tabia ya kitoto, tabia za kutosemeshana na watu. Anasema wala jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji, washangaa kuna watu wameokoka wanafoji, wanaiba. Hizo ni tabia za kitoto. Alafu anasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, bali linalomfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia, wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Na mengine unaweza ukasoma mpaka mstari wa 32. Amen. Bwana asifiwe sana. Kundi la pili la watoto wa Mungu ni watoto wadogo. Hawa si wachanga, wamevuka kwenye uchanga, wamekuwa, lakini bado hawajafikia kiwango cha wana wa Mungu. Ni watoto wadogo, na maandiko yanathibitisha kwenye Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, anasema nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Moja ya sifa ya watoto wadogo, hawana uhakika kama kweli wamesamehewa. Yaani kuna ile hali ya hatia ya vitu ambavyo vilitokea nyuma bado inawasumbua. Yaani anaweza akawa aishi kwenye maisha ya dhambi, lakini hatia inamsumbua.
Inamsumbua kwamba kuna kitu nilifanya, kuna kitu labda Mungu hajanisamehe, hana uhakika. Kuna namna shetani anaweza akambana kwenye historia yake, kwenye vitu vya nyuma. Huyu ni mtu ambaye hajakuwa vizuri kiroho. Na ndio maana neno la Mungu nasema, ninawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi. Maanake mtoto mdogo anataka kuhakikishiwa kwamba kwa kweli dhambi zako zimesamehewa. Hilo anahitaji hakikisho hilo. Lakini kundi la tatu ambalo ndio hasa alikuwa ninalilenga linaitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni waliokuwa. Amen. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu ndio waliokuwa. Sasa moja ya kazi ya Roho wa Bwana ni kutusaidia kuishi maisha ambayo yatatupelekea kuwa wana. Maana yake yatatufanya kukua kutoka kwenye utoto mchanga kwenda kwenye watoto wadogo na kukua kuwa wana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kila aliyeokoka ni mtoto wa Mungu, lakini si wote ambao ni wana wa Mungu. Wana ni mchakato, utoto ni kuzaliwa, lakini wana ni matokeo ya kukua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anataka watoto wake wakue na wafikie kiwango cha kuwa wana wa Mungu. Tukue tutoke kwenye utoto tuwe kwenye wana. Tukue tutoke kwenye utoto wa kucheza cheza na dhambi, kuanguka anguka na vitu vya aina hiyo. Tutoke hapo tufikie kuwa wana wa Mungu. Amen. Mungu anawekeza baraka zake na vitu vyake kwa wana na sio kwa watoto. Mungu anawekeza baraka kwa wana na sio kwa watoto. Mfano ni rahisi kabisa. Kwa mfano mimi nina mtoto, nina watoto watatu. Kakiwa kadogo kama mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, ni katoto, sio mwana. Huyo mtoto mdogo naweza nikawa nimemwandikia nyumba kwamba hii nyumba ni mali ya fulani, ya Ethan, au hii nyumba ni mali ya fulani, hizi gari ni mali ya mtu fulani, hiki kiwanja imeandikwa kabisa na ni mali yake. Lakini akiwa mtoto huwezi kumkabidhi nyumba. Bwana asifiwe sana. Mtoto mdogo anaweza akawa na akaunti ya milioni 100, baba yake amemwandikia hii milioni 100 ni ya fulani, ni ya kwake na ni halali yake, ni mrithi. Lakini wakati mtoto hawezi kupewa ile milioni 100 kwa sababu ataishia kununua pipi. Akiletewa milioni 1 atashangaa tu anapita maduka yote anakusanya pipi, kwa sababu bado ni nani? Ni mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu ni hivyo hivyo. Ni kweli kama watoto wa Mungu tu warithi, lakini mwana wa Mungu ndio anarithi, ndio anamiliki. Mtoto ana haki, ana uhalali wa kurithi. Mwana sio tu ana uhalali, anatembea katika baraka zake. Ndio maana yule aliyeondoka anaitwa mwana mpotevu. Ni mwana kwa sababu gani? Alifika point ya kurithi mali zake. Huyu mwingine, unajua tunamsemaga mwana mpotevu kwa mabaya, lakini yule mwana mpotevu alikuwa na akili kuliko huyu mwingine. Huyu mwingine vyote vya kwake, lakini anamuomba baba yake. Vyote vyake analalamika baba. Moja ya sifa ya watoto ni manunguniko na malalamishi. Anasema vyote vya kwake, lakini analalamika, ona huyu alikuwa ameondoka, amerudi, ameharibu mali na bado umemchinjia. Mbona mimi hujanichinjia na marafiki zake? Baba yake akamshangaa, hivi vitu vyote ni mali yako. Ilikuwa ni swala la kwenda kuchukua, kuchinja na kufanya karamu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mwana ni mrithi, mwana anajua haki yake. Yule mtoto mwana mpotevu alienda kwa baba yake akamwambia, nipe sehemu ya mali yangu. Kama lile jambo la kumpa mali ingekuwa ni kosa, ingekuwa ni jambo baya, kama baba asingempa. Kwa jambo la kumiliki alikuwa tatizo. Jambo lilokuwa tatizo ni namna alivyoenda kutumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hata yule wa nyumbani alipaswa amiliki, na hii ndio tofauti ya mtoto na mwana. Watoto wanalia, akiumwa analia nakufa nakufa. Wana wanajua kabisa haki yangu ni 1 2 3, ikitokea nimeumwa. Kwa watoto ni wepesi kuogopa kulia. Akitishiwa na mchawi analia, anaogopa, anapiga kelele. Mwana haogopi. Hiyo ni tofauti. Na moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufanya wana. Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kama utakubali uongozi wa Roho wa Bwana kukutoa chini na kukupa hatua, Hauwezi kufikia hatua ya wana wa Mungu. Na moja ya sifa ya mwana wa Mungu, huwezi kurithi. Ndio maana kuna watu wameokoka, lakini ahadi za Mungu ni kama vile kwao sio. Mpaka mtu anasema hivi hizi ahadi za Mungu ni kweli? Mbona sioni zikifanya kazi kwangu? Wakati mwingine ni kwa sababu ya kutokubali Roho Mtakatifu atusaidie katika kukua. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kundi la tatu la watoto wa Mungu ni wana. Mungu huwekeza baraka zake na vitu vyake kwa wana na sio kwa watoto. Watoto ni warithi, lakini mali zao na baraka zao ziko chini ya uangalizi. Hata serikali, hata sheria za serikali, mtoto anaweza akarithishwa, mahakama ikaamua hizi mali zote ni za huyu. Kama yuko chini ya miaka 18, huyo bado hajawa mwana, maana yake mali yake atatafutwa mtu wa kuiangalia. Ni mrithi, lakini kwa sababu bado ni mtoto akabidhiwi. Akifikisha miaka 18 ndipo anakabidhiwa. Ndivyo ilivyo na kiroho. Kama hujakua kiroho, kuna vitu vingine ni mali yako, lakini hutaona vinafanya kazi kwako kwa sababu ya kutokukua kiroho. Amen. Mwana anafanana na baba yake kitabia. Sifa ya mwana, anafanana na baba yake kitabia. Anafanana na baba yake kiutendaji. Anafanana na baba yake kitabia. Anafanana na baba yake kiutendaji. Na naposema kitabia, maana yake mwana tunategemea tukienda kwake tuone matunda ya Roho. Ndio kitabia. Tuone nini? Tunda la Roho ambalo linapatikana kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 10 na ngapi? Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Anasema lakini tunda la Roho, manake mwana wa Mungu tunategemea tabia kama za baba, ambao ni tunda la Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ndani yake. Anasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen. Nao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Hii ndio tabia za mwana wa Mungu. Kwa mwana anafanana na baba yake kitabia, mwana anafanana na baba yake kiutendaji. Chochote ambacho hakiwezi kumpata baba hakiwezi kumpata mwana, japo kinaweza kumpata mtoto kwa sababu ya kutotambua nafasi yake. Amen. Mtoto anafanana na baba yake sura. Roho zetu wote tunafanana na Mungu kama watoto wa Mungu, lakini utendaji, mwana anafanana na baba yake kiutendaji. Mtoto wa mchanga anafanana na baba yake sura na si kitabia. Kwa Mungu hawekezi kwa watoto, bali anawekeza kwa wana. Sasa wana sio matokeo ya kukaa muda mrefu katika wokovu kama nilivyosema, ni matokeo ya kumruhusu Roho wa Bwana kukuongoza ili ukue. Ni matokeo ya kumruhusu Roho Mtakatifu kukuongoza hatua moja kwenda nyingine mpaka ukue. Amen. Kila aliyeokoka ana nafasi ya kuwa mwana akikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana neno la Mungu linasema wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Amen. Kwa wana ni matokeo ya kuishi kanuni za ufalme sawasawa na uongozi wa Roho wa Bwana. Ni matokeo ya kuziishi kanuni za ufalme wa Mungu sawasawa na Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Ni matokeo ya kuziishi kanuni za ufalme sawasawa na Roho Mtakatifu anakuongoza. Ni matokeo ya kukua kiroho. Kwa kanuni za ufalme inamaanisha nini? Roho Mtakatifu atakuongoza kufunga, mwana anaitikia kufunga. Roho Mtakatifu atakuongoza kusoma neno, mwana anaitikia kusoma neno. Roho Mtakatifu atakuongoza kuomba, mwana anaitikia. Kwa vile uongozi, msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu, wa Roho wa Bwana, kwa vitu anavyokuongoza, kwa kadri unavyoendelea kutii na kuvifanya, unaanza kutoka kwenye utoto unaenda kwenye Kubwa, unaenda kuwa mwana. Lakini mtoto ni yule anayeongozwa kwa kujisikia. Roho Mtakatifu, Roho Bwana anamuongoza kuomba, yeye ajisikii kuomba, anaacha kuomba. Maana hii ni mtoto. Roho Bwana anamuongoza kufunga, yeye kwa sababu hajisikii kufunga au njaa inauma sana, kwa sababu haimaanishi Roho Mtakatifu akikuongoza kufunga njaa haitauma. Njaa inauma sana, anagaili mfungo, anafanya nini? Anakula. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu anamwamsha kuomba. Mtoto kwa sababu anajisikia kulala, analala. Wana wa Mungu wanaomba wanajisikia, wanaomba hawajisikii. Watoto wanaombaga wanapojisikia. Watoto wanaombaga wanapopata matatizo. Akipata matatizo anaomba, huyo ni mtoto. Bwana asifiwe sana. Au anaomba kwa kuwekewa ufunguo. Akitishiwa una wachawi, unaona anabadili na ratiba ya maombi. Kama ratiba yako inaongozwa na matukio ya kichawi, wewe ni mtoto mchanga. Bwana asifiwe sana. Wakubwa wana ratiba yao inaongozwa na nani? Na Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu akitaka ufanye hivi ndivyo unavyofanya. Amen. Wangapi wananielewa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Mungu ni matokeo ya kuziishi kanuni za Mungu. Mwana humdhihirisha Kristo aliyempokea. Mwana wa Mungu anamdhihirisha Kristo aliye ndani. Mtoto anaonewa, anaweza akaonewa. Anaweza akaonewa. Unajua mtoto anaweza akawa na kila kitu na baba yake na kila kitu cha baba yake, alafu akaonewa, akaonewa kabisa. Kwa sababu gani? Ajui haki zake. Lakini mtu akishakuwa mtu mzima hawezi kuonewa na wakati ana haki yake. Amen. Kwa moja ya sifa ya mwana wa Mungu, anamdhihirisha Kristo. Kuwa mwana wa Mungu maana yake tunamuona Yesu nje. Tunaona ujasiri wa Yesu nje. Tunaona utendaji wa Yesu nje. Hizo ndio sifa za wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwana anamdhihirisha Kristo aliyempokea. Wana waogopi, wana waogopi kwa sababu wanajua kwa hakika waliye naye ni mkuu kuliko aliye nje. Bwana asifiwe sana. Moja ya kazi ya Roho wa Bwana ni kutufanya wana. Moja ya kazi ya Roho wa Bwana ni kutufanya wana. Tunapomruhusu Roho wa Bwana kutuongoza, anaanza kutuelekeza kwenye kuwa wana wa Mungu. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na wa 15. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na wa 15. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa nini nasema anaposema Roho wa Mungu naamini ana reference kwa Roho wa Bwana? Ukienda mstari wa 15 utaelewa. Anasema wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Mstari wa 15 anasema kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Sasa roho ya utumwa, kinyume cha mtumwa ni bwana. Kwa kama hatukupokea roho ya mtumwa au roho ya utumwa, maana yake tulipokea roho ya Bwana. Tumeelewana? Kwa roho ya Bwana kazi yake ni kutufanya wajasiri. Roho ya utumwa kazi yake ni kuleta hofu. Maana wana hawatarajiwi kuwa na maisha ya hofu. Wana wa Mungu hawatarajiwi kuwa na maisha ya hofu, kwa sababu roho aliye ndani yao au anayewaongoza sio roho ya hofu, sio roho ya utumwa inayosababisha hofu, bali ni roho ya Bwana. Anasema bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao ni roho ya Bwana. Anasema ambayo kwa hiyo tunamuita Baba, maanake sisi wana, yeye ni Baba. Anasema roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi. Sasa nimesema mtoto anarithi, mwana anaishi urithi wake. Anasema kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Kazi ya Roho wa Bwana ni kutufanya warithi. Katika kutufanya wana ni kutufanya warithi ili turithi yale tuliyokirimiwa, ni kuturithisha yale tuliyokirimiwa. Amen. Lakini pia ni kutudhihirisha kwa kwa ulimwengu wetu. Amen. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa. Ni mrithi, lakini akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Ndio mifano ambayo nilikuwa nimeisema. Neno la Mungu linathibitisha. Kwa ukiwa mtoto huwezi kuwa tofauti na mtumwa. Unapokuwa na kuwa mwana, unakuwa mmiliki. Na mstari wa 6 wa Galatia hiyo sura ya 4 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Roho Mungu alimtuma Roho wa mwanae, au kwa lugha nyingine Mungu alimtuma Roho wa Bwana mioyoni mwenu aliaye Aba, Aba yani Baba. Anasema kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana basi umrithi kwa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya Roho wa Bwana ni kumfunua mtoto wa Mungu, kumdhihirisha kama mwana wa Mungu kwa ulimwengu. Na Warumi 8:19 anasema dunia inasubiri kwa shauku kubwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Dunia haisubiri kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu. Dunia inasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Maanake wana wa Mungu ndio wana ujasiri kwenda mbele ya dunia na kuambia kwa ujasiri, Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, na kutoa kile kilichomo ndani yao kwenda nje. Watoto ni waoga. Anasifiwe sana. Watoto wanaogopa, nikienda nikiwaambia Yesu anaponya, je asipoponya? Ni utoto. Kwani anaponya Yesu, unaponya wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa tulikuwa tunaangalia sehemu ya kwanza kabisa ya Roho wa Bwana ambao ni kumfunua Yesu kama Bwana, au kumsaidia mtu kujua au kutambua ubwana wa Yesu. Hilo ndilikuwa jambo la kwanza tumeanza nalo tangu jana, tumemalizia hapa. Jambo la pili, kazi ya pili ya Roho wa Bwana. Si tumefuatana eh? Tuko kwenye roho saba za Mungu. Namba 1 ni Roho ya Bwana. Nimesema kazi ya kwanza ya Roho ya Bwana ni kumfunua Yesu kama Bwana, kudhihirisha ubwana wa Yesu kwenye maisha ya mtu, kwenye roho ya mwanadamu. Na hilo jambo likitokea, kuna vitu vitatu vitatokea. Jambo la kwanza litakalotokea, huyu mtu ataokoka. Jambo la pili litakalotokea, atakuwa tayari kuyainua mapenzi yake, kuyashusha mapenzi yake ili yakubali mapenzi ya Mungu, maana yake kuwa mtumwa wa Yesu akiwa Bwana wake. Na jambo la tatu, huyu mtu akimpa nafasi Roho wa Bwana atamsaidia kukua kutoka kwenye kiwango cha utoto kwenda kwenye kiwango cha uwana. Jambo la pili sasa, kwenye ile ya juu, sawa? Kazi ya pili ya Roho wa Bwana ni kumwacha huru mtoto wa Mungu. Roho wa Bwana ni roho wa uhuru. Roho wa Bwana ni roho wa uhuru. Kazi ya pili, wakati ambapo mtu wa Mungu amefungwa na vifungo, utendaji wa kufungua ni utendaji wa Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana. Ni roho wa uhuru. Ni roho wa uhuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kwenye Waamuzi sura ya 15 mstari wa 14, Waamuzi 15 mstari wa 14, anasema alipofika Lehi, anaongelewa Samson, alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye, ndipo roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Waamuzi 15:14. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Nini kilitokea baada ya roho ya Bwana kumjilia kwa nguvu? Zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Kwa roho ya Bwana alipokuja juu yake kwa nguvu, vifungo vikaanza kuachia. Roho ya Bwana akija juu yako kwa nguvu, vifungo vyote kwenye maisha yako vitaanza kuachia. Bwana asifiwe sana. Kwa roho ya Bwana ni roho wa uhuru, ni roho wa uhuru. Kwa addiction zote zinashughulikiwa hapo. Kukiwa na udhihirisho wa roho ya Bwana, hakutakuwa na addictions. Ni wanaita vilevi. Vilevi vyote vinashughulikiwa hapo. Kuna wengine wana ulevi, ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wa Wengine ni vitu vya kawaida lakini vimekuwa kama ulevi kwao. Mwingine aina fulani ya vyakula, ulevi wa chakula fulani, hawezi kuishi bila chakula hicho. Wanasema chochote ambacho huwezi kukaa bila kukitumia kwa masaa 48, umekuwa mlevi kwa hicho. Umekuwa addicted nacho. Chochote ambacho huwezi kukitumia. Na Biblia haitutaki tuwe wafungwa. Kuwa mlevi maana yake ni kuwa mtumwa wa kitu fulani. Kwa mfano mlevi wa pombe hawezi kuishi bila kunywa pombe, maana yake huyu mtu ni mtumwa wa nini? Wa pombe. Mlevi wa sigara maana yake hawezi kuishi bila kuvuta sigara, huyu mtu ni mtumwa wa nini? Wa sigara. Lakini sio tu vitu vya dhambi, vitu vingine si dhambi lakini vimekuwa ni vilevi kwa watu. Maana yake mtu hawezi kuishi bila simu, mtu hawezi kuishi bila kitu fulani, mtu hawezi kuishi. Wengine wanakuwa na ulevi wa vyakula, kama labda mwingine anakula mchele. Yaani sio tu kutafuna mchele hivi vipunje vita. Kuna watu anakula robo kilo kila siku na hawezi kuishi bila kula mchele kabla hujapikwa. Nikutana na mwingine anakula udongo, ameokoka, anakula udongo. Yaani sasa ule ulaji si wa kawaida. Yaani anatembea na alikuwa ananihadithia mwenyewe, anasema alikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Akiwa anatoka nyumbani, anatoka na kisadolini kimejaa udongo, pemba zile kimejaa, anaenda nacho shule. Kwa kila anapotoka anakuwa na kamkoba, amechukua 5, 6, 7, anakuwa nazo kwenye mkoba. Kwa hiyo yuko barabarani, tena ni msichana tu, ukiona huwezi amini, ana mega humo ndani. Wewe unafikia anamunya pipi, kumbe udongo. Alafu ndani ya wiki 3-4 umeisha, anaagiza. Yaani roho kama inatoka. Ni pepo tu, ni vifungo kama vile sigara, pombe, bangi na vifungo vingine. Kwa sababu baada ya kumsaidia akafunguliwa na ule ulevi ukaondoka. Sasa Roho wa Bwana ndio kazi yake, kuondoa vifungo aina yoyote. Chochote ambacho kifungo maana yake nini? Chochote ambacho unakifanya bila uhuru wako ni kifungo. Yaani kama ninataka kwenda huku na ninajikuta siwezi kwenda huku, nalazimishwa kwenda huku, maana yake mimi ni mfungwa. Kwa kama ninataka kuacha kula, najikuta siwezi kuacha kula, najikuta ninalazimika kula, maana yake mimi ni mfungwa wa nini? Wa chakula. Paulo anasema vitu vyote ni safi, vitu vyote ni halali, lakini sitatiwa chini ya kitu chochote. Maana yake Roho wa uhuru, moja ya kazi yake ni kutuweka huru, tusitiwe chini ya kifungo chochote. Bwana asifiwe sana. Hata kama si dhambi, lakini bado hakipasi kuwa ndio kifungo chetu, hata kama si dhambi. Kwa Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa uhuru, kushughulika na vifungo vyote. Ndio maana Biblia inasema Roho wa Bwana akanijilia kwa nguvu na zile kamba zikakatika. Roho wa Bwana akimjilia mtu kwa nguvu, vifungo vyote vitaachia. Vifungo vyote vitaachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa Roho wa Bwana ni roho wa kufungua vifungo. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14. Samueli wa kwanza 16:14 anasema basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Anasema roho ya Bwana ilivyomwacha, roho mbaya ikamsumbua. Anaposema roho mbaya, maana yake ni pepo, ni roho chafu, ni nguvu za giza. Anaposema roho mbaya ikamsumbua, maana yake ni nguvu za giza. Na ilimsumbua kwa sababu gani? Kwa sababu roho wa Bwana alikuwa ameondoka. Maana yake alipo roho wa Bwana, roho wa giza hawezi kukaa. Alipo roho wa giza, roho wa Bwana anajitenga. Simaanishi Roho Mtakatifu anakuwa yupo, lakini kama mtu ameokoka na kuna nguvu za giza zinamsumbua, maana yake kuna udhihirisho fulani wa Roho Mtakatifu bado haujatokea kwake. Kuna udhihirisho wa Roho wa Bwana kwenye maisha yake bado haujatokea. Wale ambao walikuwepo jana wanaweza wakanielewa nilivyokuwa natoa mfano wa roho saba za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akawa na nafasi fulani, anafanya vizuri nafasi hii, lakini nafasi hii hafanyi vizuri, pamoja na kwamba ni nafasi yake. Ndicho ambacho ninakiongelea. Roho Mtakatifu asiporuhusiwa kumfungua mtu, mtu anaweza akawa ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu na kuna vitu bado vimemfunga. Amen. Bwana asifiwe sana.
Luka sura ya 4 mstari wa 18, Luka 4:18 anasema Roho ya Bwana, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Angalia kilichotokea. Roho wa Bwana juu ya Yesu akamtuma kufungua watu. Maanake Roho wa Bwana ni roho anayefungua, ni roho anayefungua, ni roho wa uhuru. Biblia inasema pia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 anasema basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Manake popote ambapo Roho Mtakatifu amejidhihirisha kama Roho wa Bwana, utakuwa na uhuru. Huyo mtu hatakaa chini ya vifungo. Utendaji wa tatu wa Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana. Namba tatu ni Roho mwanzilishi. Ni Roho mwanzilishi. Roho wa Bwana ni Roho mwanzilishi. Ni Roho mwanzilishi. Isikia upako wa kuanza ni upako unaoachiliwa na Roho wa Bwana. Amen. Ni Roho mwanzilishi. Ni udhihirisho wa Mungu kama mwanzilishi wa jambo. Ni udhihirisho wa Mungu kama mwanzilishi wa jambo. Kabla Yesu hajaanza huduma, alihitaji Roho wa Bwana juu yake ili aanze kazi. Sasa Yesu alikuwa ameshajazwa Roho Mtakatifu. Unajua Yesu alitungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuanzia akiwa tumboni mwa mama yake alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana alipokutana na Mariamu, mtoto pia akajazwa kwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya Mariamu. Alipokutana na Elizabeth ambaye alikuwa na mimba ya Yohana, na Yohana akajazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa Yesu alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu, lakini kuna udhihirisho ulikuwa bado haujatokea kwa miaka 30. Wakati anabatizwa akapokea nguvu nyingine, akapokea kiwango kingine cha Roho Mtakatifu, lakini bado Roho Mtakatifu hakumruhusu kwenda kuanza kazi. Akamwambia aende wapi? Nyikani. Akafunga siku 40. Biblia inasema aliongozwa na Roho nyikani, akashuka na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio maandiko yanasema kwenye Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka nyikani, akaongozwa na huyo Roho Mtakatifu muda wa siku 40 nyikani, akaenda nyikani kujaribiwa. Baada ya majaribu na ule mfungo wa siku 40, angalia mstari wa 14, anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Aliongozwa akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mstari wa 18 anasema sasa kilichomtokea. Anasema Roho ya Bwana yu juu yangu. Kabla Roho ya Bwana kuja juu ya Yesu, Yesu hakuanza kazi, pamoja na kwamba alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Roho ya Bwana ni roho mwanzilishi. Ndio alimuingiza Yesu kwenye kuanza huduma. Ndio alimruhusu Yesu kuanza huduma. Kabla Yesu hajaanza huduma, alihitaji Roho ya Bwana juu yake, sio tu ndani yake, Roho ya Bwana juu yake ili aanze kazi ya kuhubiri. Ndio maana hilo andiko tulilosoma ni Luka 4:18. Anasema Roho ya Bwana, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuanza kuwahubiri maskini. Sasa hiyo kuanza nimeiongeza, lakini ndicho ambacho inamaanisha amenipaka mafuta kuanza. Bwana asifiwe sana. Siku zote anajua kilichomleta, lakini hakuanza mpaka Roho wa Bwana juu yako. Roho wa Bwana ni roho mwanzilishi. Kabla Mungu hajaanza kuumba, Roho Mtakatifu alikuwa juu ya uso wa nchi. Maana yeye ndo alikuwa mwanzilishi kabla ya uumbaji. Amen. Kwa Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana anapojidhihirisha kama Roho wa Bwana ni roho mwanzilishi, anatupa ujasiri wa kuchukua hatua. Ndio kazi yake kwenye maisha yetu. Anatupa ujasiri wa kuanza vitu, anatupa ujasiri wa kuchukua hatua, Anatupa ujasiri wa kuchukua hatua. Amen. Bwana asifiwe sana. Kuna watu kila mwaka wana mipango mizuri na mawazo mazuri na hawaianzi. Hata mwaka huu wakati umeanza, anaweza tena anaweza akaenda hata kwenye daftari lake, mipango yake na mawazo yake, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya. Au tunaelekea 2021, kaishaanza kuandika mipango ya mwaka 2001. Wa pili, wa tatu, wa 20. Mwaka unaanza mwezi wa kwanza, nitaanza wa pili, wa tatu, wa saba, mwaka unaisha, anaandika ya mwaka mwingine. Maana yake amekosa nguvu ya kuanza. Kazi mojawapo ya Roho wa Bwana ni kutuwezesha kuanza kile kitu ambacho Mungu anatupa. Amen. Kwa ni Roho ambaye anatupa ujasiri wa kuanza, ujasiri wa kuchukua hatua. Na kama umeingia kwenye huduma utaelewa. Unaweza ukawa una wito, una huduma ndani yako, ila sasa kutoka kuanza shughuli. Utaelewa kwa nini Yesu alikuwa aanzi miaka 30 kama vile anapoteza. Bwana asifiwe sana. Maana yake alikuwa anatafuta uwezesho wa Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana juu yake na sio tu ndani yake. Ndio maana hata Yesu wakati anawaacha wanafunzi wake akasema, kaeni hapa mpaka mtakapopokea uwezo. Maana yake alijua kabisa bila ule uwezo Roho wa Bwana juu yao wasingeweza kuanza. Maana yake moja ya kazi ya Roho wa Bwana ni kuanza, kutusaidia kuanza kile ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yetu. Amen. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16:13. Neno la Mungu linasema, ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu. Anaongelewa Daudi wakati anataka aingizwe kwenye kazi ya ufalme. Roho ya Bwana akamjilia kwa nguvu. Angalia sasa mstari wa 17, nini kilichotokea? Maanake Roho wa Bwana akaanza kumtambulisha kwenye ufalme. Daudi ametiwa mafuta awe mfalme, Roho wa Bwana akaja juu yake kwa nguvu na akaanza kusababisha Daudi aanze kutambulishwa kwenye ufalme wa Sauli. Kwa sababu Roho ya Bwana kazi yake mojawapo ni kutuingiza kwenye kile ambacho Mungu amekusudia, kutusaidia kuanza. Mstari wa 17 anasema, basi Sauli akawaambia, vema nitafutieni mtu. Sasa nikieleza tu hii habari unaweza ukaisoma mwenyewe mstari wa 17 hadi wa 22. Baada ya Daudi kutiwa mafuta, Roho wa Bwana akaja juu yake. Sauli akaanza kupata shida kwamba akawa anavamiwa na nguvu fulani za giza. Alafu watu waliokuwa wamemzunguka Sauli wakasema kuna kijana mmoja anaitwa Daudi. Huyo akipiga kinubi, nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye, hii roho chafu itakuacha na nguvu ya Mungu itakurudia. Sasa usije ukafikiri Daudi ndo alikuwa mpiga kinubi peke yake, lakini Roho wa Bwana juu yake ndio akaanza kumtambulisha kule ambako anatakiwa kuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa Roho wa Bwana juu yetu anaweza akatutambulisha. Sasa wanaweza wakawa wapo wenye degree za aina yako wengi, wenye ujuzi wako wengi, lakini mafuta ya Roho Mtakatifu kama Roho wa Bwana yanaweza yakija juu yako yanaanza kukutambulisha, watu wanaanza kukutambua, pamoja na kwamba ushindani ni mkubwa. Na ndicho kilitokea kwa Daudi. Walikuwapo wengi wanaweza kupiga kinubi, lakini Daudi kwa sababu ya yale mafuta ya Roho wa Bwana yakamtambulisha kwa mfalme. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa Roho wa Bwana kazi yake ni kutuingiza katika utendaji. Namba 4, kazi yake nyingine ni Roho mwezeshaji, ni kutuwezesha. Kazi yake ni kutuwezesha. Roho anayetuwezesha. Utasoma mwenyewe Mika 3 mstari wa 4. Mika 3 mstari wa 8, Mika 3 mstari wa 8 anasema, hakika nimejaa nguvu kwa Roho wa Bwana, nimejaa hukumu na uwezo. Kazi yake nyingine ni kutuwezesha. Unaweza ukasoma pia Matendo ya Mitume 8 39, utasoma mwenyewe. Na kazi ya tano, tunaenda ya tano, Matendo ya Mitume 8:39. Namba 5 na ya mwisho kwenye hiyo kazi tano au mambo matano ambayo Roho wa Bwana anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu ni Roho wa Bwana hutufanya watawala au hutufanya Bwana juu ya hali zetu. Anatufanya kuwa bwana, kuwa mabwana juu ya hali zetu. Anatufanya kuwa watawala juu ya hali zetu. Ananifanya kuwa bwana juu ya hali ninayoipitia. Bwana asifiwe sana. Anatufanya kuwa watawala juu ya hali zetu. Kazi nyingine ya Roho wa Bwana ni kutufanya kuwa watawala juu ya hali tunazozipitia. Amen. Yesu anaitwa Bwana wa mabwana. Au mabwana ni kina nani? Ni sisi. Sio mabwana au wengine. Anaitwa mfalme wa wafalme. Au wafalme ni sisi. Tunaposema Yesu ni mfalme wa wafalme, sisi ndio wafalme, alafu yeye ndio mfalme wetu. Amen. Sisi ni mabwana, yeye ndio bwana wetu. Kwa kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, ni kutufanya sisi kuwa mabwana juu ya hali tunazozipitia. Ndio maana si sawa na si sahihi kwa mtu wa Mungu kuwa chini ya hali anayoipitia. Yaani anakutana na changamoto alafu changamoto inamkandamiza. Tunatakiwa kutembea juu ya changamoto. Amen. Kwa hata watu washangae kwamba mbona huyu ana changamoto lakini haonekani kama ana changamoto. Maana yake huyo mtu ni bwana juu ya changamoto. Lakini kama ukipata changamoto kila mtu anajua una changamoto, maana yake ile changamoto imekuwa bwana kwako. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu akiwa hana hela utajua tu hana hela ukaishiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila kitu kinabadilika. Kila kitu kinabadilika. Maana yake kutokuwa na hela ni bwana kwake. Lakini mwingine hana hela ujui, anazo hela ujui. Maana yake huyu mtu kuwa na hela na kutokuwa na hela si bwana kwake. Yeye ni bwana juu ya ile hali. Bwana asifiwe sana. Mwingine akiwa na changamoto tu kidogo, hata kanisani utaona amejishikiza hivi. Yaani anataka tu kuonewa huruma. Maana yake huyu mtu ile changamoto, kama changamoto inabadili muonekano wako na maisha yako nje, maana yake inaweza ikawa ile changamoto ni bwana kwako. Maana yake una changamoto inakufanya unakuwa na huzuni, una changamoto inakuzuia kuomba, una changamoto inazuia mahusiano yako na Mungu. Maana yake changamoto imekuwa bwana kwako. Kazi ya Roho wa Bwana ni kukufanya kutembea juu ya changamoto. Bwana asifiwe sana. Hatuna garanti kwamba hatutakutana na changamoto, kwa sababu Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maadam tunaishi ulimwenguni tutakutana na changamoto, lakini si sawa changamoto kuwa juu yetu. Tunapaswa kutembea juu ya changamoto, na ni kazi ya Roho Mtakatifu, kazi ya Roho wa Bwana kutufanya sisi kuwa mabwana juu ya changamoto tunazopitana tukutana nazo. Na neno la Mungu linasema sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Wakorinto wa kwanza 6:12. Wakorinto wa kwanza 6:12 asema vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Ninachotaka tukione hapo ni sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Wakorinto wa kwanza 6:12. Sisi kama watu wa Mungu haturuhusiwi kutiwa chini ya uwezo wa kitu chochote, ikiwemo matatizo, ikiwemo changamoto, ikiwemo mafanikio pia. Kwa sababu kama vile ilivyo changamoto zinaweza kuwa bwana kwa watu, lakini pia wengine mafanikio ndio bwana kwao. Yaani mafanikio yake, akifanikiwa anamwacha Mungu, akifanikiwa anaacha maombi, akifanikiwa anaacha kumtafuta Mungu, akifanikiwa anaacha kuja kanisani. Maana huyu mtu mafanikio ndio bwana kwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kama vile ilivyokuwa kwa Ezekiel, ukisoma Ezekiel sura ya 37 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Ezekiel 37 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Biblia inasema akanichukua nje katika roho ya Bwana. Ukisoma mstari wa kwanza anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Kwa maana yake Mungu, ili Ezekiel awe Bwana juu ya mifupa mikavu, alimwachilia roho wake, roho wa Bwana juu yake. Kwa anasema akanichukua katika roho ya Bwana, na tangu pale Ezekiel akawa Bwana juu ya mifupa mikavu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na ndicho kilichotokea kwa Musa. Roho wa Bwana ndo alimfanya Musa kuwa bwana kwa Farao. Roho wa Bwana ndo alimfanya Musa kuwa bwana kwa Farao. Ndio maana wakati Mungu anampa maelekezo kwenye Kutoka 7:1, Kutoka 7:1 anasema Bwana akamwambia Musa, angalia nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Bwana akamwambia Musa.
Nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao. Kazi ya Roho wa Bwana. Amen. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna roho saba za Mungu. Kati ya hizo roho saba kuna roho ya Bwana, lakini pia kuna roho ya uweza ambayo tutaiangalia tutakapopata nafasi. Kazi ya roho ya Bwana nikitofautisha hizi mbili, kazi ya roho ya Bwana ni kumbadilisha mtu. Kumbadilisha mtu, tukisummarize ya hivi vitu vyote ambavyo nimeviongea. Kazi ya roho ya Bwana ni kumfanya nini? Kumbadilisha mtu na kumimprove, kumbadilisha na kumpa hatua. Alikuwa mtoto akue, aongezewe ujasiri na vitu kama hivyo. Kazi ya roho ya uweza ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kazi ya roho ya Bwana ni kumbadilisha mtu. Kazi ya roho ya uweza ni kwa ajili ya watu wengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kesho tutaendelea na roho ya hekima. Sema roho ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unahitaji kusikia kuhusu roho ya hekima na utendaji wake. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tutamshukuru tu Mungu, muda umeenda, alafu nitamkaribisha Bishop ataendelea. Simama, shukuru Mungu. Nimesema kazi ya roho ya Bwana ni kumbadilisha mtu na kumimprove, kumpa hatua. Hata uhitaji kujua details inafanyaje kazi, unahitaji tu kumwambia Mungu, nahitaji roho ya Bwana afanye kazi kwenye maisha yangu. Hata kama hujui, sijui nimesema vitu vingi, hata kama hujui vyote, lakini mwambie tu Mungu, roho ya Bwana juu ya maisha yangu. Hilo tu linatosha. Akishakuja akaanza kufanya kazi juu ya maisha yako, hivi vitu vyote vitaanza kufanya kazi kutokana na uhitaji. Amen. Nyosha mikono yako, mwambie Mungu asante, na nitakabidhi kipindi. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu na kukutukuza. Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa neno lako, asante kwa kila mmoja ambaye amepokea neno hili. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, uanze kujidhihirisha na kutenda kazi juu ya watu wako. Kila ambaye ana kiu hii, kila ambaye ana shauku hii, neno lako linasema yeyote mwenye kiu aje kwangu anywe. Kila mwenye kiu na shauku, Mungu ukamjaze nguvu hii, ukamjaze udhihirisho huu wa Roho wa Bwana. Maisha yake asibaki kama alivyo. Kama alikuwa ni mtoto, ukampe kukua, ukaweke kiu ya kusikiliza maneno yako, kiu ya ibada, kiu ya kusoma neno, kiu ya mafundisho, kiu ya kukutii, kwa sababu neno lako linasema wanaongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Awe ni mtii na msikizaji kwa sauti yako katika kumsaidia kukua. Ukanisaidie na ukatusaidie sote. Sote tunakuhitaji kukua, kwa sababu hakuna ambaye amefika mwisho wa kukua. Tunaomba msaada wako Roho Mtakatifu, ukashughulike na kila mmoja katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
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 Mungu awabariki sana. Hebu tumshangilie kwa makofi. Ndivyo itupasavyo. Ni mpango wa Mungu kuweka huduma ya walimu kwa ajili ya kuwaimarisha watu katika mambo ya Mungu. Wewe uliokuwa hapo ulisikia, unaye yote unayemfahamu Mungu ametupendelea sana kanisa hili kutupa muda wa siku 7 kuwa na maombi, lakini wakati huo pia kuwa na mafundisho. Hebu shangilia kwa makofi. Mimi nilipokuwa Lutheran, bwana mshangao wakati askofu wakati huo Sendoro, zikuwepo semina, bila kujalisha nani anafundisha, anachukua kalamu na karatasi anaandika kuliko watu wengi ambao ungetegemea wao ndio waandike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio askofu wa jimbo. Ilikuwa ndio askofu wa jimbo la Mashariki na Pwani nafikiri ya Lutheran. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikuhamasishe ulioko hapa, mafundisho kama yaandike, yashike, yapitie, na wewe kawasaidia watu wengine. Bwana asifiwe. Haya mambo yanakuja kwa ajili ya kuempower wewe, kuwasaidia wengine ambao yamkini hajaweza kupata neema.